Kushinda taji la awali la msimu, na sisi alhamdulillah tumeshinda, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tumecheza vizuri, tumewafunga watani wetu wa jadi. Kipekee tuwapongeze wachezaji wetu wote pamoja na benchi la ufundi kwa kuja na strategy sahihi za kiufundi na kuweza sio tu kushinda lakini kucheza vizuri sana. Lakini hapa lazima tutoe shukrani kwa viongozi wote, hususan kamati yetu ya utendaji chini ya Dr. Mshindo Msolla, watendaji wote wa klabu hii wakiongozwa na ndugu yetu Senzo Mazingiza, lakini na wadhamini wote wa Yanga chini ya mdhamini wetu mkuu SportPesa, lakini na mwamba anayetubeba na kutusaidia ndugu zetu wa GSM. Nafasi ya mwisho ya shukrani tunazipeleka kwa wanachama na washabiki wetu wote. Sasa tunakwenda kuanza ligi kuu, na leo mnafahamu timu imeondoka kuelekea manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Imeondoka kamili wachezaji 25 na benchi zima la ufundi na baadhi ya viongozi, na sisi wengine kesho tutakwenda kuungana na kikosi. Wote tunajua wanayanga, miaka 4 mfululizo hatujashinda taji hili la ubingwa wa ligi kuu. Kiu kuu ya mwanayanga safari hii haikuwa jambo lingine lolote isipokuwa kushinda hii ngao ya jamii, ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa FA, Mapinduzi Cup. Ndio mataji tuliobaki nayo matatu. Moja tumelishinda juzi, moja sisi tunalitetea, mawili wanayo wapinzani wetu. Na haya ni mataji mama ya Yanga. Mataji mama kwa nini? Wote mnafahamu Young Africans ndio club ambayo ina mataji mengi kupita klabu yoyote Tanzania, hususan hili la ligi kuu. Sasa miaka 4 kwa ukubwa wa klabu hii ni dhambi kubwa kuendelea tena mwaka mwingine kusubiri. Benchi la ufundi na wachezaji wanajua mahitaji ya wanayanga msimu huu. Kwetu sisi kila mechi itakuwa ni fainali, lakini wote mnajua uwezo wa wachezaji wetu. Kila mmoja ameona, kuanzia Juma Shabani, kuanzia Shomari Kibwana, Diara, hapo kuna wachezaji wengine upande tu wa huku kulia na kushoto huko nje, na Brighton Mustafa naumwa, lakini pale katikati shughuli imeiona ya Mwamnyeto na Dickson, lakini bado kuna watu wako nje kina Ninja pale Mido pale, ukija ndio balaa. Mukoko yuko nje, lakini kaanza Bangala holding pale pamoja na Aucho. Yule Aucho ni kama master hivi, ile accuracy zake huwezi kuipata sehemu nyingine. International midfielder wa Uganda the Cranes kwa miaka mingi ana experience. Bangala ni super holding, lakini bado kuna Tonombe yuko nje. Kazi ya Feitoto ilikuwa ni failasufi wa Arabu wanasema, ananyumbulika. Kenda huku pembeni kina Jesus kazi yake mmeona, Makambo na Mayele, hebu fikirieni. Lakini bado kina Saido wako nje. Lazima tuwaheshimu kila mpinzani tunakwenda kukutana naye. Tunakwenda kukutana na Kagera Sugar. Kagera Sugar ni timu nzuri, wana kikosi imara, umeona usajili wao, lakini wana mwalimu very smart. Tumefurahi mapokezi waliowapata wachezaji wetu pale Bukoba. Yale mapokezi sasa ni ishara ya wanayanga nini wanachokitaka. Wayachukulie yale mapokezi kama njia sasa ya kwenda kupigania klabu hii. Jezi ya klabu hii ina thamani kubwa. Hii klabu mnaiona tu kwa sababu mnaingia humu, mnafanya presi, tunaongea. Hii Yanga Afrika ni nchi ndani ya nchi, ni nchi kamili, ni rude fulani hivi, lina utawala, lina nini, lina watu, ni taasisi kubwa hivi, na hatuwezi kushinda ubingwa kama hatutakuwa wamoja. Tusitumike kwa, tusiwekeze kwenye complain, tuwekeze kwenye umoja, tushirikiane, tushikamane, tupambanie klabu yetu, tuwekeze kwenye matokeo. Na kuhakikishia kwa ubora wa kikosi chetu na namna ninavyowaona viongozi wa Yanga safari hii walivyolipania hili taji, na kuhakikishieni tunaweza tukachukua ubingwa bado ligi bado mbichi kabisa, kama tutashirikiana. Sisi upande wetu wa idara ya habari tumekusudia kuja na mkakati maalum, sio tu wa kushirikiana na nyinyi, lakini wa kutoa taarifa muhimu kwa washabiki wetu. Kuunganisha nguvu ya washabiki ni jukumu letu, kuunganisha nguvu ya wanachama ni jukumu letu. Tuwasaidie GSM waliopewa dhamana na uongozi wa Yanga. Tupo hapa kuisaidia klabu hii. Kila mwana Yanga asiweke interest yake binafsi, interest iwe Young Africans. Na wajua na wanajua na wajua wanapitaje, mi najua wanafanyaje, mi najua. Yes, na nitatumia kujua kwangu kuwaonyesha kwamba mi najua. Tutashinda inshallah ubingwa wa ligi kuu, tutashinda ubingwa wa FA, tutashinda tena Mapinduzi Cup inshallah.